Mbali na hilo, tunafahamu kwamba Yanga Afrika nayo pia ni mtani na ni ndugu pia. Unafikiri kwa nini wao wanashindwa kutumia nafasi nzuri hapa nyumbani katika michuano ya kimataifa?
Nisingependa sana kuongelea masuala ya Yanga katika hili, lakini ninachokijua mimi, maandalizi ndio sehemu kubwa ya kuweza kupata matokeo. Nafikiri wenzetu wamefocus zaidi kwenye kuifunga Simba na kufanikiwa ligi ya ndani na baadhi ya makombe ya ndani kuliko nje. Ukijaribu kuangalia kikosi chao, mimi sitaki kuamini kama ilikuwa ni rahisi kuweza kupata matokeo kama haya. Ni kama wao walidharau na kuona kwamba tunachokifanya kwenye ligi yetu ya NBC na huku nako ni hivyo hivyo. Nikupe mfano hai. Simba imecheza mechi za kirafiki, imeenda Misri, imecheza mechi za kirafiki, ikaenda Sudani ikacheza mechi za kirafiki, ikaenda Zanzibar ikacheza mechi za kirafiki. Walibeza sana hichi kitu. Lakini kwa mpira jinsi ulivyo vilikuwa vina mantiki kubwa, kwa sababu kupata hizi match fitness. Lakini ukumbuke Simba walipokwenda hizi sehemu mbili, Sudani na Misri, walicheza mechi za kimataifa. Misri, Sudani walicheza na Asante Kotoko na wakacheza na Al Hilal. Hizi ni mechi ambazo ukijaribu kuziangalia, hata kama kuna mapungufu kwenye hivyo vilabu walivyocheza navyo, lakini huwezi ukafananisha na Mtibwa, huwezi ukafananisha na Ashanti, huwezi ukafananisha na timu yoyote ambayo iko ndani ya ligi yetu. Kwa maana kuna experience ambayo utakayoipata, lakini kuna wachezaji ambao huenda walikuwa hawajawahi kucheza ligi ya mabingwa. Unapocheza na timu kubwa kama vile, inawatengeneza kuwa na confidence, kwa maana hata unapokuja kucheza kwenye ligi ya mabingwa tayari wameshakutana na timu ngumu ambazo tayari zimewatoa ule uoga, kitu ambacho kinaweza kukawafanya wao kwenda kufanya kazi na kutoa ile attention ambayo ya kusema tunaenda kucheza na timu kubwa. Umeshaitoa kwenye mechi za majaribio, kwa hiyo unakwenda kufanya kazi. Na ndio kitu ambacho kwa upande wangu mimi naweza kusema hata kwa wenzetu kimechangia, na kimechangia kwa sababu wao walikuwa wanapata friend match every town kwa mechi, kwa timu za ndani, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, wakati unakwenda kucheza ligi ya mabingwa. Kwa ni kama kulikuwepo na masiara fulani ambao wameyafanya, na matokeo haya yake ndo haya ambao wanayavuna. Sisemi kuona kwamba tayari wameshatolewa, lakini tayari wameshatoa mwanya wa kuamini kuona kwamba hata wao wamekuwa na hofu kuona kwamba tunakokwenda tayari kuna ugumu. Na ukishaamini kuona kwamba unakokuelekea kuna ugumu, manake tayari wewe mwenyewe umeshaanza kuingia na hofu na kumpa nafasi ambaye yule unayemfuata. Ukumbuke unakwenda nyumbani kwake, na tayari wewe mwenyewe pia umeshaanza kuingiwa na hofu, tayari umeshampa advantage. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi nimekiona kwa upande wao. Lakini vile vile namna ya kuipangilia hizi mechi kwa hapa nyumbani, wenzetu bado tukubali tukatae, na sio kwamba kwa kuwabeza kuona kwamba ni wabovu. Yanga sio wabovu, lakini wameshindwa kuchanga zile karata ambazo zingeweza kuwapa faida ya home ground. Na hicho ndicho kinachoendelea kuwaumiza sasa hivi, kwenda kucheza tena away wakati tayari huku nyumbani umeshindwa kutumia fursa. Kwa hiyo hilo ni jukumu lao, mimi siwezi kuongelea sana, lakini kimpira bado wenzetu katika mechi za kimataifa hawajakuwa standard na hawajaanza kuchanga zile karata zao katika kutafuta matokeo na nafasi kwenye klabu bingwa. Watuache sisi tuendelee kupiga kile ambacho tunachokijua. Tukirudi hapa waendelee kutupiga kwa sababu akili yao imelenga kwenye kumfunga Simba, kupata FA na ligi, mchezo umekwisha. Hizi nyingine huku inawezekana sio lengo lao. Kwa hiyo kama sio lengo lao, manake watuachie sisi wenye malengo ya kwenda huko.
Lakini kuna maoni mengine wanasema kwamba kwa vilabu vyetu hapa hakuna aliyefanikiwa zaidi katika michuano hii ya kimataifa, ni kuzidiana tu hatua. Unamwambia nini huyu mtu kama huyu?
Kivipi?
Yaani kwamba anaamini kwamba mafanikio ni kuchukua kombe labda na kucheza fainali. Hakuna timu ambayo tayari imeshafanya hivyo. Unamwambia nini mwenye taswira namna hiyo?
Hakuna mtoto ambaye anazaliwa na kutembea na kukimbia. Lazima kuna stage za ukuaji. Kutoka huku tulikotoka kwenda hatua ya makundi, kwenda robo finali, ni kwamba unachanga karata zako ili uweze kufikia malengo. Hata wewe sasa hivi si kwamba tu umetoka huko kwenye, yani umetoka ulikotoka umekuja kwenye media. Ni lazima kuna sehemu ambazo umepita mpaka umeweza kufikia lengo hili. Simba mpaka sasa hivi almost imeshaingia hatua ya makundi takriban msimu wa 5 huu tunaweza kusema, kwa miaka hii mitano minne mfululizo, sawa? Lakini ukijaribu kuangalia tangu Simba ilishaingia nusu finali kama sikosei katika history, kwa sababu kipindi hicho mimi sijazaliwa, ama kama nimezaliwa bado umri wangu ni mdogo. Lakini ukijaribu kufuatilia history imeshafikia hivyo. Lakini ni miaka mingapi? Yanga unapoiongelea sasa hivi kufikia hatua ya makundi ina zaidi ya miaka 20 na haijawahi kugusa. Umeshanielewa? Kwa huwezi ukatoka huko miaka 20 na ukasema mimi nafikia hatua ya makundi, naenda robo finali, nusu finali mpaka kuchukua ubingwa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na Simba ndivyo inavyofika. Inafika robo finali, inafika hatua ya makundi, robo finali, hata kama inarudi chini.
Kuja kuanza na upya, lakini kuna kitu ambacho anakwenda anajifunza, akibaka hapo anakuja na kitu ambacho amesha kuwa amejifunza. Ikitokea bahati mbaya, inatokea bahati mbaya, lengo limeshindwa kutimia kwa sababu ya aina ya kuchanga karata ikakataa, lakini bado unakwenda kujifunza. Kwa mfano nikupe mfano hai. Mpaka sasa hivi Simba inaenda tunategemea kwenda robo finali. Si kwa sababu labda tuna kikosi kikubwa sana, umeshaelewa? Lakini kwa sababu ya ule uzoefu bado unaona viongozi wanatumia uzoefu wao, timu inatumia uzoefu wake kwenda kufikia malengo. Na ukishaanza kupata matokeo, morali inaongezeka zaidi ya pale, ndipo unapozidi kustep kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo kama wao wanasema hivyo, wana haki ya msingi ya kusema hivyo, lakini watupe sasa historia kwao ikoje. Sisi tunaongelea kwa historia yetu kwa sababu tunajua tunachokifanya na tunaona tunavotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wao wenzetu tukifata hizo rekodi ambazo wanazozitaka, tumeshaibeba Tanzania zaidi ya mara mbili kuingiza timu nne za Kitanzania. Nani ameshafanya hivyo katika ligi yetu? Hakuna. Au nani amefanya hivi katika Tanzania? Hakuna. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hao wanaosema hivyo wanaongelea tu kwa sababu ya mapenzi ama akili zao ndipo zilipoishia, lakini bado tuna safari ya kuendesha huu mpira, na huu mpira hauwezi kukua bila kutumia hizi njia ambazo zinaweza kutufikisha kutoka sehemu tulipo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.